Unatembea kama Mkristo.
Kwa hivyo wenye wako kwa Kristo wamepotea.
Ndio andiko inasema umefanyaje?
Tumepotea.
Wewe ni Anglikana dini gani?
Kwa hivyo
Anglikana ni Wakristo, si Wakristo?
si ni Wakristo.
Aha.
Kwa hivyo sisi tumepotea.
Ni mimi ama andiko?
Si wewe, Biblia tumepotea.
Maandiko inasema wamefanyaje? Biblia inasema wamefanyaje?
Tumepotea.
Na kama umepotea siku ya mwisho unaenda wapi?
Unaenda kwa moto.
Kwa hiyo Kristo yote siku ya mwisho wapi?
Moto.
Pamoja na nani?
Na mimi je, niko ndani? Si ndio? Ni sawa kama tunaenda, hata mimi naenda.
Hata wewe unaenda iko ndani.
Niko ndani, si niko ndani.
Napiga magoti.
Vipi, hebu piga tu nione.
Hivi.
Hivyo tu.
Na saa kama tunasoma ile kitabu, ikifika saa hao wamama, hata we mwenyewe upate kama wamesaa anza kusoma hizo vitu zao, huwezi kuingia ndani, unakaa nje.
Ha. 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 Okay, kwani kuna time?
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Njoo karibu.
Habari gani?
Ngoja simama hapa.
Ehe, uko salama eh?
Niko salama.
Huyu ni Mwanglikana. Unasema hebu waambie watu jina yako.
Joseph Otieno Kelo
Otieno Okelo. Sasa mimi nimesema nampenda Yesu na namfuata Yesu msikitini. Wewe unasema unamfuata wapi?
wa kanisa yetu Anglican.
Anglican. Yesu alikuwa Mwanglikana.
Hapana,
Sasa baina ya Anglikana na Catholic gani sawa?
zile ziko sawa. Ile Bible ya Catholic na Anglican iko pamoja.
Iko pamoja. Na ile Bible ya Protestant
Sasa hiyo siwezi kujua mzuri hiyo.
hiyo iko na vitabu 66, yenyu iko na 73. Gani ya kweli, gani ya sawa?
Ile iko sawa ni ile yetu, ile ya 73.
Hawa wanasema nyinyi mmeongeza vitabu ambavyo hazina maana.
Kwa nini?
Ndio wanasema. Ndio sasa mimi nataka kujua kama je, ni kweli kuna vitabu pale hazina maana yoyote ama ni hao tu wanaongea.
Sasa ni hao wanaongea.
Pale Catholic kwa mfano ama Anglican. Catholic najua wako na Baba Mtakatifu. Nyinyi mko na Baba Mtakatifu Anglican?
Baba Mtakatifu hakuna.
Catholic wako na sala, na swala ya Maria. Nyinyi mko nayo Anglican?
Ya Maria hiyo sijasikia.
Hujawahi sikia. Nyinyi mnasali aje kwani? Kwa sababu kama ni Catholic unasema wako pamoja, Catholic wanasali Baba Maria mama wa Mungu tuombee nini vitu kama hivyo.
Mtakatifu.
Nyinyi mko na hiyo sala kweli?
Bana, sisi tumejua Yesu ndio baba wa Kristo.
Okay. Pale wako na masanamu sanamu kwa makanisa, nyinyi mko naye?
Tuna msinamu.
Hamna. Sasa nyinyi na Catholic inamaanisha mko sawa.
Ndio sasa sisi tuna hiyo vitu.
Hamna hiyo vitu.
Hatuna.
Okay, nyinyi sasa mnaamini aje imani yenu zaidi?
Unajua vile nilisaliwa mimi nilikuwa kwa nini, kwa Anglican.
Ndio.
Na sijaona vitu kama hiyo.
Okay, pale katika Anglican mnaposali mnaweka vichwa chini kusujudu.
Tunapiga magoti chini, si kichwa.
Napiga magoti.
Vipi, hebu piga tu nione.
Hivi.
Hivyo tu.
Na saa kama tunasoma ile kitabu, ikifika saa hao wamama, hata we mwenyewe upate kama wamesaa anza kusoma hizo vitu zao, huwezi kuingia ndani, unakaa nje.
Okay, kwani kuna time kwa hivyo kuna time ambapo Anglikana wakianza kuabudu, wamama wakianza kusoma vitabu, watu wengine wote wanafungiwa nje.
Iko na saa wenye, sasa hata ukienda kwa Catholic utapata kama wenye wameingia kabla saa bado, ndio watakaa huko.
Iko na saa. Okay, kwa ufupi, kwani kuna time ya wamama na wanaume kando ama?
Sasa inalingana na saa.
Oh, saa.
Yes.
Kwa hiyo mnaweza changanyikana. Oh, si kwamba mnakaa kando kando.
Si kabisa.
Na wakati ambapo wamama wanaanza kusoma hiyo kitabu, nyinyi hamruhusiwi, ni wakati gani hasa?
Sasa unaona sisi sio kama nyinyi. Nyinyi unaona hata wamama wanaenda kwa kanisa yao, si ndio? Na sisi tunachanganyana sisi wote kwa kanisa.
Na Yesu yeye alikuwa anachanganyikana na wamama kwa maombi.
Sasa hiyo siwezi kujua.
Na je, na unasomanga Biblia, Biblia imekufundisha nini?
Tunasoma, lakini sasa unajua inalingana vile watu wanaongea ndani.
Hebu tuone Biblia kama inakubali wamama na wanaume wachanganyikane wakiabudu, si ndio?
Kama inakubali.
Nakubali.
Inasema nayo nchi kwanza, inasema nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi. Nyumba gani? Ya Daudi. Na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kufanyaje? Kuomba. Sawa? Yaani ndani ya kuomba ama katika ibada Daudi atamwagiwa roho ya neema. Sawa? Na maombi. Kwa hiyo ibada unaambiwa naye nchi itaomboleza. Ya pili kwamba katika maombi nchi itafanyaje? Itaomboleza. Kila jamaa peke yake. Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao, sio? Na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao.
Peke yao. Peke yao.
Jamaa ya nyumba ya Lawi na wake zao, jamaa ya nyumba ya Shimei na wake zao, jamaa zote zilizosalia, kila jamaa na wake zao.
Peke yao. Peke yao. Peke yao. Peke yao. Peke yao. Peke yao.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba katika ibada watu hawafai kufanyaje?
Kaa pamoja.
Watu wanafaa kufanyaje?
Kando kando, wanaume peke yao, wanawake peke yao.
Asante. Lakini nyinyi katika Anglikana mnakaa
Sasa unajua ile kanisa unasikianga watu juu sisi ile kanisa tulikuwa tunaomba mzuri, ile kanisa ingine inaitwa Nomian inaenda na Waislamu, unaona?
Ndio. Ndio. Kanisa gani na Waislamu?
Inaitwa Nomia. Nomia hii Luo.
Nomia ya Luo Gospel ya Waislamu.
Luo Gospel. Sasa ndio inaendanga na kanisa ya Waislamu, unaona?
Hiyo Nomia iko wapi?
Wanakatwa iko hapa Nairobi, hapa nini, hata Dandora, Gombongo, hapa nini, hii njia ya kwenda hii Kangundo Road ukiingia upande wa Jericho.
Iko Kisumu?
Sasa hao ndio wanafuata hii mambo ya kukatwa, unaona vitu kama hiyo.
Kwa hiyo hiyo kanisa ya Nomia ya Waluo, kabila ya Kiluo ndio inaendeshana Waislamu.
Ndio wanafuata hiyo.
Wanakata, sio? Wanaamini Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Na ako na mtoto.
Hiyo ndio wasemi hiyo.
Wanomia wanasema hana mtoto. Hiyo kanisa ya Nomia hiyo alikuwa mwalimu, exactly, sio mtoto wa Mungu.
Sasa wanasemanga Yesu alikuwa mwalimu, unaona?
Haya, hiyo kanisa ya Nomia wakienda katika kuabudu, wanawake na wanaume wanachanganyika pamoja, wanakaa kando kando.
Wanakaa lakini kuinama ya watu wa Waislamu ni kama hao.
Ni kama hao.
Hivi.
Walikuwa wanainama
Aha.
Unaona?
Iko Nairobi.
Iko hapa Nairobi ni
Na wewe kwa nini ulitoka hiyo kanisa mzuri hiyo ya Nomia ukaenda Anglikana? Nini ambaye kwamba ilikupendeza huko?
sasa huko Anglican unajua kwa ndio umepata kama wazazi walikuwa wanaomba huko.
Wewe ulipata wazazi wanaenda Anglican.
Walikuwa wanaenda huko ndio wakahama.
Aha.
Unaona? Siku baba yangu alikufa, mama yangu alibaki kwa Nomia hapa.
Kwa Nomia. Na wewe ukabaki Nomia.
Mimi nimebaki tu huko kwa Anglican. Watoto wetu wote wako huko kwa Nomia huko.
Kwa Anglican. Kwa Nomia. Kwa nini wewe, kwa nini
na wewe kaka yako ni
Sasa wanataka mimi niende huko.
usije Nomia? Na wewe hutaki?
Bado niko huko, nimekwama huko.
Oh. Sasa huko penye huko mnachanganyikana. Na Biblia inasema msichanganyikane, si ndio?
Huko tumeta.
Hiyo makosa ya kwanza ya huko.
Hiyo ni makosa ya huko.
Makosa ya pili ya huko tuangalie.
Angalia.
Makosa ya huko ya pili ndiyo hii. Makosa ya pili ndiyo hii. Inasema akaendelea mbele kidogo, yani Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaanguka, yani ameanguka kama vile unajua Waislamu wanaanguka, wanaweka kichwa wapi?
Kidogo. Kifulifuli. Chini.
Chini. Akaomba akisema, nani huyo? Yesu.
Yesu.
Yesu anaanguka, ehe, na anarudi nyuma, haendi mbele, sio?
Tena anarudi nyuma. Kwa hivyo Yesu
Bi maana kwamba huyu Yesu ameanguka kifulifuli kama Waislamu, sio? Na kule Anglikana mnaketi kwa benchi, sio?
Tunakati kwa bedi.
Na Nomi wanaanguka kifulifuli. Sasa unaona Anglikana makosa ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili, sio? Makosa ya tatu, Yesu alipoingia katika hekalu akapata watu wanauza, alitoa meza na viti akaitupa nje. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kweli. Ndani ya Anglican iko viti na meza?
Iko.
Iko. Bimaana ile viti ambayo kwamba Yesu alitoa, nyinyi Waanglikana mmerudisha.
Iko hapo ndani.
Makosa ya ngapi?
Ya tatu.
maanisha mmemgeuza
Makosa ya nne sasa. Makosa ya nne. Mungu nyinyi mnaamini ni wangapi?
Mungu ni moja
Mungu Baba, Mwana na nani?
na Roho Mtakatifu.
Asante. Ukisema Mungu Mwana inamaanisha Yesu ni mtoto wa nani? Mtoto
Mtoto wa ya nini ya Mungu.
ya Mungu. Mbuzi si unajua? Mtoto ya nyoka inakuwa nini?
Mtoto wa nyoka ni nini?
Nyoka.
Mtoto wa mbuzi?
Mbuzi.
Mtoto wa kondoo?
Ni kondoo.
Mtoto wa ng'ombe?
Ni ng'ombe.
Mtoto wa binadamu?
Ni binadamu.
Mtoto wa Mungu?
Ni Mungu.
Yesu mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo anakuwa nani?
Mtoto wa Mungu ni Mungu.
Kwa hiyo wewe utakuwa na Mungu ngapi?
Mbili.
Na Biblia inasema usiwe na Mungu mwingine isipokuwa Unaona makosa mengine Anglikana?
moja.
Unataka kukaa huko ukikosea Mungu mpaka ukufe.
Sasa nitawacha, nitarudi kwa hii nomia yangu hii.
Sasa hii nomia nayo, Yesu aliingia nomia ama aliingia wapi? Sasa hii ndio swali lingine. Kwa sababu nomia wamekaribia, lakini hawajaingia ndani. Ushanielewa? Wamekaribia lakini hawajafanyaje?
Hawajaingia ndani.
Hawajaingia sababu kuna makosa makosa kidogo kidogo kidogo. Sawa? Hiyo makosa ili ukamilishe ukue kamili lazima ufuate Yesu. Yesu si alifunga?
Alifunga.
Nomia wanafunga?
Hao wafunga.
Waislamu wanafunga?
Wanafunga.
Kwa hiyo hapo mwenye mfanana na Yesu ni nani?
Waislamu.
Unaona eh? Waislamu wanasema Mungu ni ngapi?
Ni moja.
Bwana Yesu anasema Mungu ni ngapi?
Moja.
Wenye mfanana na Yesu ni nani hapo?
Hapo sijui.
Waislamu.
Waislamu.
Waislamu wanaweka kichwa wapi?
Chini.
Sio? Na Yesu aliweka kichwa wapi?
Chini.
Kwa hiyo Waislamu fanana na nani?
Na Yesu.
Sasa ikiwa utafuata maandiko yote ya Mungu vile anavyotaka, unapata baraka, unapata laana.
Ya Mungu ama
Kama ufuate maandiko ya Mungu utabarikiwa na Mungu ama utalaaniwa na Mungu?
Hiyo ni laana.
Ukifuata maandiko ya Mungu unalaaniwa.
Ukifuata maandiko ya Mungu unabarikiwa.
Unabarikiwa. Na ukikataa maandiko ya Mungu unafanyaje?
Laana.
Unalaaniwa. Wewe katika Anglikana tunaona tayari makosa tu chache nimeanza. Na nikitoa makosa yote utapata iko makosa 59. Sawa? Hiyo inamaanisha tayari umekataa maandiko ya nani?
Ya Mungu.
Na hapo mnapata laana ya nani?
Ya Mungu.
Ushaona vizuri? Na mtu ambaye kwamba apata laana ya Mungu, siku ya mwisho anaenda wapi?
Chini ya kaburi.
Kwa moto. Sio kwa kaburi. Kwa kaburi utaingia huko utafufuliwa. Ukishafufuliwa unaenda wapi?
Kwa moto.
Kwa moto. Unataka kwenda huko?
Hapana.
Haya. Tuache hivyo. Tuchukue ya Anglikana, tuchukue Catholic, tuchukue Inomia, tuchukue SDA, sawa? Tuchukue Pentecost. Yote ni Ukristo, sio Wakristo?
Ni Wakristo.
Ni Wakristo. Sasa tuangalie Biblia inasemaje kwa wote. Yote wacha napiga yote, nyundo moja inapiga kichwa yote ya Ukristo, sio? Alafu niambie kama utaendelea kufuata ama kama utaamua nini. Angalia hii andiko hapa. Angalia, inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo WAMEPOTEA. Mimi nikilala nalala kama Muislamu, nimekuja hapa kama Muislamu, natembea kama Muislamu, sawa? Wewe unatembea kama Mkristo.
Kwa hivyo wenye wako kwa Kristo wamepotea.
Ndio andiko inasema wamefanyaje?
Tumepotea.
Wewe ni Anglikana dini gani? Anglikana ni Wakristo, sio Wakristo?
Ni Wakristo.
Aha.
Kwa hivyo sisi tumepotea.
Ni mimi ama andiko?
Si wewe.
Maandiko inasema wamefanyaje?
Biblia. Tumepotea.
Biblia inasema wamefanyaje?
Tumepotea.
Na kama umepotea siku ya mwisho unaenda wapi?
Unaenda kwa moto.
Kwa hiyo Kristo yote siku ya mwisho wapi?
Moto.
Pamoja na nani?
Na mimi je, niko ndani. Si ndio? Ni sawa kama tunaenda, hata mimi naenda.
Hata wewe unaenda iko ndani.
Niko ndani.
Unataka kwenda huko?
Sitaki kuenda.
Sasa kama hutaki enda, umfuate nani?
Nifuate Muislamu.
Mfuate Muislamu, mfuate Yesu.
Sawa.
Ambaye Yesu huyo alikuwa ni Muislamu.
Sawa.
Na kama usipofuata Yesu, wewe moto unaingia huko ndani, unaona unakuwa chips choma.
Sasa nitafuata Waislamu.
Saizi. Uko tayari kufuata Yesu, kuwa Muislamu sahi kama Yesu?
Nitafuata.
Siku gani?
Nitafuata.
Siku gani?
Acha
Hebu ongea naye kidogo. Nishamfikisha muoneshe Uislamu ni nini na kila kitu.
Sasa ile kusoma hiyo Qur'an yenu ndio sijui.
Qur'an hata nakupea moja saizi.
Unataka kusoma Qur'an ama Biblia?
Kwa sahi.
Kwanza mwalimu amekufikishia wapi? Ukuwe Muislamu ama uendelee kuwa Mkristo?
Mwalimu anasema niwache watu wa Kristo nikuje kwa Waislamu.
Ni ukweli.
Anasema Anasema nikifuata watu wa Kristo nitaenda kwa moto.
Hiyo nayo hakupoteza kabisa. Wakristo wote ni watu wa kuingia motoni. Na sio na kuongelesha kwa kupatisha, bali na kuongelesha kwa kukua shua nayo. Kwa hizi vitabu zote.
Na ukifata maandiko utapata ukweli.
Kweli.
Ukifata mafundisho ya watu utapata uongo. Ndio kitu mwalimu amekuweka wazi mwenyewe, yaani amejaribu kukufungua tu akili na masikio, kwa maana Biblia yenyewe inasema aje? Kuna watakapokuwa na macho hawatafanyaje?
Wataingia, Wataona mbele.
Hawataona. Na kuna wenye wako na masikio na hata waambiwe hawatafanyaje? Hawatasikia. Na ndio kitu mwalimu alijaribu kukuambia. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni na ni dini ya Uislamu, na si ati natetea Uislamu.
moja,
Mimi nilikuwa kama wewe, yaani si kuwa napenda sweta ya nyeusi. Nilikuwa Mkristo kama wewe. Si wewe ni Mkristo? Aha. Nilikuwa Mkristo kama wewe, na nikachua maandiko na nikaona kweli hakika ni mimi mkosefu. Dini haikuniita na si kufuata kwa Uislamu kwa ajili ya Waislamu, nilifuata Uislamu kwa ajili ni dini ya haki
ya ukweli.
Na nikaona hawa Wakristo ni mandugu zangu, tunapendana, lakini sasa sifati mtu kwa sababu ana ndege wala ghorofa, hapana. Nataka kufuata dini ya haki ambapo ni Uislamu.
Matajiri na ukweli,
Kwa sababu gani? Hata Yesu mwenyewe akiwa duniani alikuwa na hata na baiskeli. Sasa siku hizi ukifuata utajiri utamfuata Yesu ama utafuata shetani?
Utafuata Yesu.
Hauwezi fuata Yesu. Yesu akinyanyuliwa na shetani akipelekwa kwa mlima ya juu, shetani akimwambia unisujudie nikupe hii mali yote, Yesu alimjibu aje? Alimwambia imeandikwa. Sio Yesu anataka kuandika, yaani Yesu alikuwa naye kama ishaandikwa, imeandikwa umsujudie Bwana nani? Mungu wako.
Mungu wako.
Kumaanisha utajiri duniani mingi ni ya shetani, na ukitaka kufuata hiyo maneno unakuwa Mkristo.
Ya shetani.
Wakristo wana mipaka sawa, na ndio nakwambia naye dini ya haki ni Uislamu, na ni hii Quran inaturuhusu na iko huru, na tukiingia kwa hii yako inakwambia umepotea hii, na haitakwambia ati wewe ndio umepotea, itakwambia Wakristo wamefanya aje, na ikisema wamepotea itakuwa inawadanganyia, inawasingizia.
Wamepotea. Sasa we mwenyewe unaona hata mimi nimepotea kama uko hapo ndani.
Aha. So hii inasema mmepotea, na hii inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, hii Quran. Na ndio maana huyu mwalimu hataki uende kuwa chips, hataki ukifa ukienda mbinguni. Unasemanga ukifa unaenda mbinguni, si ndio? Ambapo tena na hatari kidogo, kwa sababu anasema hiyo mbingu itaondolewa, itakuwa moshi. Sasa sijui wengine watakaa wapi. Ndio maana anakuhurumia, anaona ukue Muislamu ili ufanye matendo mazuri ya dini ya Kiislamu, ukifa uingie mbinguni bila nini matatizo.
Sasa hii nakupatia ni free copy, utaenda usome, ni ya Kizungu Kislimu na pale kuna Arabic text ili kwamba ujue Uislamu. Hii zawadi yako.
Haya.
Na unaelewa Kizungu ama utaenda uachie watoto
Hapana, hii sasa mimi ndio nitasoma.
Huyu ni United Kisumu bwana.
Ndio.
Usicheze na watu wa Kisumu bwana.
Huwezi ukawa fundi kama hujui kusoma Kizungu.
Aha, sawa sawa.
Huwezi.
Sasa ndio hii huyu mwalimu anakuokoa nayo, na kuna uwezekano tukiwachana hapa kama hujasilimu, yaani kusilimu maana yake ni kuwa Muislamu, unaweza ukakaa miaka ingine zaidi yenye unayo hii bila kukutana na mtu kukuambia dini ya haki ya Uislamu. Kila mtu atakuwa anatetea Catholic ndio ya haki, Anglican ndio ya haki, sijui Pentecostal ndio ya haki. Mimi nakwambia Uislamu wa haki, lakini kwa mdomo, sio kwa maandiko. Na mimi naweza nikakutolea kwa maandiko, na naweza nikakushunguza kwa Biblia, kutoa hapa Uislamu, kwa Qur'an, kutoa hapa Uislamu, na tukipata hapa Ukristo itakuwa tumepotea, isipokuwa tupate Kristo. Unajua kuna maneno mangapi?
Mawili.
Kuna Ukristo na kuna Kristo. Kuna tofauti hapa ama ni kitu moja? Kristo na Kristo.
Kristo.
Kuna tofauti ama ni kitu moja?
Si kitu moja, tofauti.
Ni vitu tofauti. Sasa Ukristo ndio nakuangushia haiko hapa. Kwa hii
Sasa
lakini Kristo
nashukuru, nataka niende kwa chama.
naenda jamu. Na unajua.
Hiyo jama ni bora, naye maneno ya Mungu naye ni bora zaidi kuliko ile.
Ni bora zaidi
Yaani kufika kwa ile jama, kwa ile mkutano yenu, ni Mungu anakupea uwezo uweze kufika wapi?
Kwa mkutano
Na tena kufika hapa Mungu ndiye alifanya akufungulie njia za kwenda huko ili upatane na sisi.
na nyinyi.
Mimi nakukaribisha kwa Uislamu, kuwa Muislamu, ujifundishe dini.
Sawa sana.
Nakukaribisha, ngoja na unaenda. Mimi nakukaribisha ukuwe Muislamu, ujifundishe dini ya Uislamu. Venye umekuwa Mkristo, nadhani ushasoma soma Biblia kidogo. Ujifundishe Uislamu na ufate mafundisho, uone tofauti iko ama haiko.
Sasa majibu tutapata aje? Mnakanga wapi?
Sisi tunafanya kazi kama ya Yesu, yaani sisi wenyewe sio Yesu, lakini tumechukua mfano wa Yesu.
Kwa Yesu.
Hakuwa anaenda mahali pamoja kwa sababu watu walikuwa wengi, so alikuwa anazunguka, na mwenyewe alisema atakaponiamini afanye aje, anifate, asiponiamini basi.
Wengi. Arudi.
Na ndio sisi tunafanya hivyo hapa, tunakuanga, lakini si kila siku. Ni wengi wanataka kuelimika hapa na pale, so tunazunguka kwote Kenya, na hata ukitufuatilia ni mimi nimesema kwote Kenya kama mimi, lakini hao walimu wanaenda mpaka nje.
Oh. Oh.
Unaweza ukampigia simu ikakataa kuingia, si ati amefunga, ako nje sasa, koti haujaweka, na sio anaenda huko kufanya shughuli nyingine kando na dini.
Hayuko karibu.
Hapana. Na sisi tunafanya dini, hatutaki tupige kelele
Kama sisi kila pahali tunaenda tunaona sasa nyinyi mnatembea hapa, napata kama sisi tunatembea hivyo, tunaenda kwa manyumba za watu hivyo hivyo.
kwa nyumba za watu.
Sasa mnaombea watu
Sasa unajua naye dunia mzima ukweli, watu wengi hawapendi. Nikiingia kwa pasta ako na wakeni, nimfungulie kwa hii Biblia yake. Sasa achana na hii, atoe yake na tufungue tusome mahali tupate Biblia inasema nyinyi wa Kristo mmepotea, amani itakuwa hapo.
Hakuna.
Hii Biblia yenyewe inasema hao wachungaji hao wanapoteza wacha Mungu. Ulishawahi soma hapo?
Unajua Biblia huwezi kumaliza, ni polepole.
Sasa sisi ndio kitu tunafanya. Hizi vitabu zote tumeload kwa kichwa zote zote, kwa sababu wenyewe tulikuja tukaona kuna uwezekano tufate Qur'an ambapo si ya haki, tukaona tutafute vitabu zote na tukaanza kusoma zote, na hizi ndio zinatupea nguvu kabisa tufate hii.
Sasa uko na hii na hii. Zote.
Hii ndio inatupea nguvu tufate gani? Na hii inatuambia hii tusiifate. Kwa sababu gani? Imewekwa mikono za watu hii, yaani watu wengi.
Watu wengi.
So watu walikuwa wanaweka kwa hii ujasiri yao, na wakuwa wanaweka maneno ya Mungu. Na ukisoma kitabu ya Yeremia itakwambia kitabu ya Biblia imetiwa mikono. Kitu yoyote imetiwa mikono itakuwa ya haki, kwa sababu Biblia tunaamini ni ya nani?
Si ya haki ya Mungu
Na yenyewe inasema wameweka mikono.
mkono.
Na tukitafuta historia ya Musa, Daudi, Yesu na Muhammad, huyu ndio Muhammad huyu wa Qur'an, ndiye alikuja na Qur'an huyu. Hii hautapata hapo wakina John, wakina Yohana, wakina Luke, wakina Zakaria, hauwezi pata hapo. Ni maneno iliteremka direct kwa Muhammad, tangaza. Ukirudi kwa Biblia, tulikuwa na kitabu inaitwa Zaburi ambapo iliteremshwa kwa nani? Na hata hapo uelewe, si ndio? Na kuomba usilimu, ukuwe Muislamu, kwa sababu vitu mingi hata za Ukristo zenye wenyewe hujui, na muda zinaenda na we angano yako na Mungu huijui. Inaweza kuwa bahati mbaya ukaamuka asubuhi ikapatikana inafaa ukutana na nani?